Mimi Zahara Abdu Msangi, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mkinga, ninakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa ndugu yangu Imigidus Kasunzu, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Muheza, kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Mkinga. Nakiri pia mwenge huu nimeupokea ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta. Nakiri pia kupokea wakimbiza mwenge kitaifa 6 wakiongozwa na kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa mwaka 2023 ndugu Abdalla Shaibu Kaimu, wakiwa na afya na wanapendeza. Ninaahidi kuutunza mwenge huu na kuulinda pamoja na vijana wote 6 katika muda wote utakaokimbizwa katika wilaya ya Mkinga. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ndugu kiongozi wa Mwenge wa mwaka 2023 pamoja na ujumbe ulioongozana nao, tunawakaribisha sana katika wilaya ya Mkinga. Mwenge wa Uhuru itaweza kutembelea miradi 7 na shughuli 3 katika kata 3 na vijiji 7. Mwenge utatembea umbali wa kilomita 66 na baada ya hapo Mwenge utaenda kukesha kwenye uwanja wa Uhuru ulioko kata ya Maramba. Mwenge wapo Mkinga utaweka jiwe la msingi kwenye mradi mmoja, utakagua miradi mitatu na utafungua miradi mitatu, na pia utashuhudia shughuli 3. Shughuli ya kwanza ni kukagua mabanda ya shughuli za mazingira sambamba na upandaji wa miti. Shughuli ya pili itafanyikia katika kituo cha afya Maramba, ambapo Mwenge wa Uhuru utaenda kushirikiana na vijana ambao wanajitolea katika shughuli za kufanya usafi. Wakiwa hapo hapo pia Mwenge wa Uhuru utashuhudia utoaji wa vitambulisho vya bima ya afya iliyoboreshwa kwa wazee 60, ambako wanufaika watakuwa 360. Jumla ya miradi yote itakayopitiwa thamani yake ni shilingi bilioni 2 milioni 618 na shilingi 701. Baada ya hapo Mwenge wa Uhuru tutausafirisha kwa umbali wa kilomita 75 kuelekea halmashauri ya Bumbuli, ambako tunatarajia kutembea kwa muda wa masaa 2.5, na utakabidhiwa katika kijiji cha Msamaka katika halmashauri ya Bumbuli.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023. Upanuzi wa mradi wa maji wa Mapatano tunafanya ujenzi kwenda kwenye vijiji vya Kwangena, Bantu pamoja na kijiji cha Machimboni. Ujenzi huu ulianza kutekelezwa tarehe 23 mwezi wa 11 na utatarajiwa kukamilika tarehe 23 mwezi wa 5 kwa mujibu wa mkataba. Utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023. Lengo la utekelezaji wa mradi huu ni kusogeza huduma ya maji kwa wananchi, maji safi na salama, ambapo tutaendana na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Utekelezaji wa mradi huu utahusisha ujenzi wa kilomita 28.9, ujenzi wa vituo 22 vya kuchotea maji, ujenzi wa matenki mawili, moja la cubic mita 135 na moja la cubic mita 45, pamoja na ujenzi wa ofisi ya Sibioso. Ujenzi wa mradi huu utagharamiwa fedha za Kitanzania shilingi bilioni 1.5 na kukamilika kwake kutaweza kuhudumia wananchi wapatao 4217. Hitimisho. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa. Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Jemedari Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za utekelezaji wa miradi ya maji. Kwa heshima na taadhima, tunaomba ukague ujenzi wa mradi, ukiridhia utuwekee jiwe la msingi na upanuzi wa mradi wa Mapatano.
Lakini kipekee Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru wewe mwenyewe binafsi ukiwa kama msimamizi wa shughuli zote za serikali ndani ya wilaya yako. Kwa dhati kabisa tunatambua mchango na kazi yako kubwa ukiwa na nia ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongera na tunakupongeza wewe na viongozi wenzako kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya. Hongera sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii kumshukuru mwenzetu, mzawa wetu, Mtanzania mmoja mzalendo ambaye kwa dhati kabisa Mwenge wa Uhuru na serikali imefurahia sana namna uzalendo wake na anavyojitoa kwa shughuli za maendeleo. Yupo mwenzetu ambaye kimsingi ametupa eneo bure kabisa kwa ajili ya kusogeza na kufanya upanuzi wa mradi huu wa maji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni mzalendo, amefanya jambo kubwa kabisa, tunampongeza. Hongera sana kaka yetu, Mungu akubariki sana. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu hapo yuko wapi yule mtu wenyewe? Sogea ustazi kidogo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu watu kama hawa ni wachache, wako watu ambao kimsingi wangetaka malipo na vitu vingine, lakini amejua mradi wa maji unakuja kusaidia ndugu zake, unakuja kuwasaidia Tanzania. Kwa dhati kabisa ametoa eneo bure. Hivyo Mwenge wa Uhuru, kwa sababu ya kupongeza kazi kubwa na kazi mzuri na uzalendo ambao kaka yetu ameufanya, tumeshatoa maelekezo na narudia tena, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati na yeye tumfariji. Wakati vituo vinaendelea kusogezwa kule majumbani, tumesema tuhakikishe tunamuunganishia huduma ya maji bure nyumbani kwake ndani kabisa, ili afaidike na hichi ambacho amekifanya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Gharama nyingine za kuchangia atafanya mwenyewe, lakini tumsogezee hadi ndani huduma ya maji ili kumtia moyo na kumpa nguvu zaidi kwa jambo kubwa na zuri ambalo umeendelea kulifanya. Naamini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya utalisimamia, na kama agizo la Mwenge wa Uhuru ambayo kimsingi ni itifaki ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na maafisa pia wapo, naamini agizo hili linaenda kutekelezwa kwa vitendo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema nichukue fursa hii pia kuwapongeza wanaRUWASA kwa kazi kubwa na mzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Hongereni sana, Mungu awabariki. Tunatambua kazi yenu kubwa katika kuwasogezea wananchi upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama, ambayo kimsingi maji ni uhai, maji ni rasilimali muhimu sana. Ndugu wananchi wapendwa, tuendelee kuitunza miundombinu ya maji, tuendelee kuvitunza vyanzo vyetu vya maji, tuhakikishe hatufanyi shughuli za kibinadamu, shughuli za kilimo na ufugaji karibu na vyanzo vyetu vya maji. Shughuli hizo zifanyike umbali wa mita 60 kutoka vilipo vyanzo vya maji. Kama itoshi, tupande miti rafiki inayosapoti uwepo wa vyanzo vyetu vya maji. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhamira ya dhati na kwa nia njema na kwa mapenzi tulionayo kwa wananchi hawa, tunatambua serikali inayo dhamira njema na Mwenge wa Uhuru umeridhia na mradi na unaunga mkono mradi huu kwa kuridhia uwekaji wa jiwe la msingi. Asanteni, Mungu awabariki sana.
Kiongozi anaweka lile jiwe la msingi. Makofi na vigelegele kwa mara nyingine tena.